Matangazo yetu na tuanzie nchini Tanzania ambapo maoni kinzani yameibuka siku moja tu baada ya kamati maalum ya korona Tanzania iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwasilisha ripoti yake. Hapo jana kamati hiyo ilisema kuwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona ni salama na kuitaka serikali kuagiza ili ianze kupewa watu walio katika hatari zaidi ya maambukizi, wakiwemo wahudumu wa afya na wafanyikazi wa sekta ya utalii. Wengi wameonekana kukubali mapendekezo hayo, lakini baadhi wamehoji suala la kupewa chanjo ya COVID, huku mitandao ya kijamii ikishamiri hisia kali za watu wanaohoji usalama wa chanjo hiyo na baadhi hata wakitaka hoja hiyo iwasilishwe bungeni. Lakini wabunge wenyewe wanasemaje kuhusu hilo? Mwanahabari wetu wa Dodoma Abubakar Famau amezungumza na baadhi ya wabunge hao na kutuma taarifa ifuatayo.
Kwa majina naitwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo, lakini pia ni katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi tunakubaliana na maoni ya kamati kwa sababu pamoja na kwamba tuna mbinu mbalimbali za kupambana na COVID, lakini ni kweli kwamba hatuwezi tukajitenganisha na mbinu za kisayansi. Na kama ambavyo unafahamu kwamba miongozo yote ya tafiti hizi za kisayansi iko chini ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Wametoa mwongozo na sisi kama nchi kuna haja ya kuendana na miongozo ya WHO kwa sababu hatuwezi tukabaki kama kisiwa. Jambo ambalo limezua taharuki kidogo ni swala la chanjo, lakini nataka tu niwatoe hofu wa Tanzania kwamba hili gonjwa si la kwetu peke yetu, ni la dunia nzima. Kwa hiyo sisi tusitegemee tu kwamba wazungu ama mataifa mengine yaandae chanjo kwa niaba yetu, na sisi tuchukue sasa wajibu kama Watanzania kupitia NIMR na maeneo mengineyo yanayofanya tafiti, kujaribu na sisi kushiriki katika tafiti ili tuweze kupata chanjo ambayo inaweza tukaiona ni bora zaidi kwa mazingira na ni zetu. Sasa kama unavyokumbuka sasa hivi kwa mfano sisi Waislamu baada ya Eid al-Fitr watajiandaa kwa ajili ya Eid al-Hajj ambayo inaunganika na kuhiji nyumba tukufu ya Maka. Sasa tayari kule kuna mwongozo kwamba ambaye hajachanjwa hawezi akafanya ile ibada, na hii ni ibada kwa Muislamu, lazima afanye hivyo. Hali kadhalika kwa Wakristo wanaenda Palestina, Israeli, Jordan kwa ajili ya hija. Sasa utakwendaje kutimiza ibada hizi bila kuwa na chanjo?
Unadhani haya mapendekezo kuna umuhimu ya kuletwa bungeni kujadiliwa zaidi?
Kuna umuhimu, lakini si tu kujadili, lakini kwanza kutoa elimu kwa wabunge, kwa sababu wabunge wanawakilisha wananchi, na tutakapojadili sasa ndio tutachanganya na maslahi mapana ya wananchi wetu ambao wametutuma katika jengo hili, ili hata sisi tukirudi kule tukienda kuwapa taarifa, tuwape taarifa sahihi ambazo haziwezi zikaleta taharuki.
Kwa majina mimi naitwa Priscus Tarimo, ni mbunge wa kutokea Moshi mjini. Tumelipokea kwa furaha niseme. Kwenye hili tatizo la corona kuna approach mbalimbali ambazo watu mbalimbali walikuwa wanatumia na mataifa mbalimbali. Lakini kwa mimi ambaye natokea mkoa wa Kilimanjaro ambao ni mkoa wa utalii, nimeipokea kwa furaha sana kwa sababu tunaanza sasa kwenda na vile vigezo ambavyo wenzetu wa kimataifa wanakwenda navyo, na kwa maana hiyo sasa tuna matumaini makubwa milango itakapofunguliwa sasa utalii utaweza kuwa unakuja sasa na kutuboreshea maisha pale Moshi. Lakini mimi nadhani mambo mengi yaliyojadiliwa pale hayako tofauti sana na maoni ya wabunge na Watanzania kwa ujumla.
Jina langu naitwa Hamida Mohamed Abdalla, ni mbunge wa jimbo la Lindi mjini. Kuhusiana na mapendekezo haya yaliyotolewa ya madaktari wetu kuhusu swala la COVID-19, ni swala jema kwa utafiti ambao wameendelea kufanya, lakini swala la utoaji wa chanjo ni swala muhimu kwetu kwa sababu tumezoea kupata chanjo mbalimbali na hatuna mashaka nazo kwa sababu tayari wanazifanyia utafiti madaktari wetu. Na mimi naunga mkono maoni ya madaktari kwamba chanjo itolewe, lakini kwa makundi kama yalivyoainishwa makundi mbalimbali, lakini pia tuendelee kuwapima wananchi wetu kabla hajapata chanjo, kuona afya yake iko vipi, maana sometimes ukimchoma sindano wakati ana mgogoro wa kiafya inaweza ikamletea changamoto zingine ambazo hatuzitarajii tufikie huko.
Mimi naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema mkoani Mwanza. Sisi wasiwasi wetu ni kwamba kamati hii imefanya kazi kwa muda mfupi sana na hatujajua kwamba imekwenda nchi gani kwenda kujifunza, wameenda katika nchi gani za bara la Afrika, lakini wamekwenda katika nchi gani za bara la Europe na Amerika kuona matatizo yaliyopo. Lakini je, hii kamati ilikwenda katika viwanda?
Vya uzalishaji wa hii chanjo na kuruhusu viwanda vile viweze kujengwa Tanzania. Hili ni jambo ambalo tayari linatutia hofu sisi kama wabunge. Ni jambo ambalo baadaye tutaomba mwongozo wa spika kulijadili bungeni. Ni kwamba hatuwezi kukataa kamati ya Mheshimiwa Rais, lakini uharaka wa kamati hii kuja na majibu ndio imetia wasiwasi kwa Watanzania.
Labda unaposema uharaka ulitaka ichukue muda gani pengine ndio waje na mapendekezo ambayo utakuwa na imani nayo?
Ni kwamba hili ni swala la kisayansi, ni kwamba muda uliotolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kutoa tamko hili la kuunda hii kamati, sikujua muda gani aliokuwa ameitoa, lakini ni kwamba kamati ilikuwa inatakiwa kwenda kwa upana zaidi. Sasa hii ni hatari. Lakini kama wao watakuwa wamejiridhisha wakawa wamempotosha Mheshimiwa Rais, hili jambo litakuwa la kwao.
Nam ni ripoti yake Abubakar Famau King Majuto wa Geita kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema shirika la afya duniani linapaswa kuithibitisha kikamilifu hii chanjo kwa maana kama vile inaleta hofu kwa baadhi ya wananchi. Naye Isaya Sambo mpenda amani akiwa kule Tanzania anasema hakuna anayepinga uwepo wa chanjo, muhimu ubora wake uhakikiwe kwa usalama wa kila mmoja. Bila shaka msikilizaji, pia nawe unaweza kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kama Ebeneza Venta ambaye pia anazungumzia swala hilo la chanjo akisema chanjo ya korona nchini Tanzania isipuuzwe na baadhi ya watu wachache, wataalamu wa afya waipokee, itatumika kwa walengwa. Tukiwa bado tumesalia na swala hilo la janga la korona, shirika la afya duniani WHO limetoa mwongozo mpya unaoshauri kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 zilizopita muda wake wa kutumika zitupwe. Nchi kadhaa za Afrika hazikuwa zimetumia dozi zote za chanjo na walikuwa wanasubiri ushauri wa WHO wa iwapo zinaweza kutumika hata baada ya muda wake kupita. Fatma Abdalla na taarifa hii na nyingine kuhusu mwenendo wa korona ulimwenguni.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema kuwa linajutia kwa kutoa ushauri huu, lakini limedai kuwa hakuna data ya kutosha kuonyesha ikiwa chanjo iliyokwisha muda wake ni salama kutumika. Hatua hiyo inajiri huku taasisi ya Serum inayoongoza katika utengenezaji wa dawa ikisema kuwa chanjo ya AstraZeneca inaweza kutumika miezi 9 hata baada ya muda wake kumalizika. Kwa mujibu wa mwongozo huo mpya uliotolewa, sasa nchi ya Malawi italazimika kutotumia karibu dozi 20,000 ifikapo hapo kesho. Mkuu wa Shirika la Afya Ulimwenguni Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ameelezea hali katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia iliyokumbwa na mzozo kwa ya kutisha. Bwana Tedros ambaye asili yake ni ya Tigray ameongeza kuwa watu wanakufa kutokana na baa la njaa na utapiamlo unaenea kwa haraka sana. Hata hivyo, kuhusu swala la huduma ya afya, kiongozi huyo amesema kuwa hali inazidi kudorora na ubakaji unaenea kwa kiasi kikubwa sana katika jimbo hilo.
The situation in Tigray, Ethiopia is, maybe if I use one word, horrific, very horrific.
Hali katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia ni labda nikitumia neno moja, ni ya kutisha, ya kutisha sana.
4.5 to almost 5 million people humanitarian.
Karibu watu milioni 5 wanahitaji msaada wa kibinadamu.
91%, 4.5 to almost 5 million people humanitarian aid.
Asilimia 91 wanahitaji msaada wa chakula, na watu wengi wameanza kufa kwa sababu ya njaa kali na utapiamlo mkali umekithiri.
91% need, and many people have started dying because of hunger. And severe and acute malnutrition is becoming rampant.
Ameongeza kuwa maambukizi ya virusi vya korona katika jimbo hilo haliwezi kuepukika, kwani kila mmoja yupo mbioni kujiokoa au kujitafutia riziki.
Majority of the people now residing in Tigray, Ethiopia, I don't think even they worry about COVID. Of their concerns, there is no service, of course,
Asilimia kubwa ya watu wanaoishi katika jimbo la Tigray kwa sasa sidhani hata kama wana wasiwasi kuhusiana na janga la korona.
because the chance of dying from of their concerns, because the chance of dying from of their concerns, there is no service, of course, not even concerned, because the chance of dying all the issues,
Kwa kweli janga la korona wala sio kipaumbele chao. Hakuna huduma za afya wala janga hilo haliwapi wasiwasi, kwani hatihati ya kufa kutokana na matatizo niliyotangulia kusema ni kubwa mno kuliko hata hiyo korona yenyewe.
problems I have just outlined is really high. Compared to that, COVID is nothing.
Maoni yake yanaunga mkono viongozi na mashirika mengi ya kimataifa ambayo pia wamekuwa wakitaka ufikiaji wa misaada ya kibinadamu katika jimbo hilo. Aidha, hatua hiyo imekuja wakati serikali ya Ethiopia ikitoa taarifa ya kukosoa kile alichokiita kampeni za mataifa yenye nguvu kuingilia nchi hiyo. Lakini kwa upande mwingine, kamati maalum iliyoundwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kushughulikia swala la korona imetoa mapendekezo kadhaa, ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo zilizopendekezwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kwa chanjo ya hiari. Kamati hiyo pia imependekeza kuweka hadharani data zote zinazopatikana juu ya hali ya COVID-19 wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa wimbi la tatu linalowezekana kuwa na mawimbi mawili yenye nguvu sana ya virusi hatari ya korona. Fatma Abdallah, BBC.